Sasa Master Zuka.
Ndio mkuu.
Nimekuita hapa dhumuni moja. Kamata. Hilo begi ndani yake lina hela. Hela itakuwa ifanyie kazi.
Kazi gani hiyo mkuu?
Nadhani unamjua ndugu yangu, brother zangu Patrick.
Patrick? Lakini si kaka yako yule?
Eh, ni brother zangu. Nachotaka umteke, kisha mteka, umpoteze kabisa katika hii dunia.
Lakini kaka yako unamjua jinsi alivyokuwa mafia yule, ni hatari zaidi. Unamfahamu vizuri. Kwa nini nimteke kaka yako na nimuue?
Kwa shida yako si pesa. Mwingine achana nayo. Mambo ya kifamilia. Kamilisha kwanza jukumu nilokuambia.
Okay, haina shida. Sababu kazi itakuwa si rahisi. Lakini nitatumia kati ya uwezo wangu. Kazi itakuwa laini sana. Okay, poa, haina noma.
Nakuamini.
Tutaonana. Oya, oya, oya. Najua najiuliza maswali mengi sana. Nimefikaje mahali hapa? Lakini maswali hayo ni ya kipuuzi, usijiulize. Sikiliza, nimekuja na issue moja tu. Nimetumwa nije nikuangamize, nikumalize kabisa. Sijui umenielewa? Lakini nataka nile dili na wewe, nile issue maana yake. Nadhani unanielewa vizuri. Ndio. Sasa basi, sina muda wa kupoteza. Naliona begi limejaa pesa, limejaa ankla, limejaa noti. Sasa basi, nataka unilipe zaidi ya mara mbili. Nanielewa? Nanielewa vizuri?
Hiyo kazi umetumwa na nani?
Oh, unataka kumjua?
Sitaji. Mimi nimeshamjua. Alafu kitu kingine, mimi nakujua fika.
Unajua eh?
Basi Mr. Zuka.
Oh, vizuri. Baada mnanifahamu. Napenda vijana mashujaa kama nyinyi. Sikiliza, sijaja kuimba ngonjera hapa. Sijaja kuimba taarabu. Sijaja hapa kusema sema maneno kama vile Mzaramo. Nimekuja kutenda vitendo tu.
Master Zuka, shimo ulioingia huwezi kutoka. Kitu cha kufanya cha msingi cha kuokoa maisha yako, nipatie mzigo uondoke.
Unanitisha?
Mr. Zuka, ili utoke kwenye shimo ulioichimbia, naomba nipatie begi kistaarabu kabisa, kabla bado haujabadilishwa kuwa nyama badala ya binadamu.
Kwa hiyo tunatishana yani? Ndio.
Unataka niongee kwa mara ya tatu?
Nakuuliza, tunatishana? Sasa sikia. Okay, sikiliza. Nakupa mzigo. Kama kawaida yangu, kama nilivyokuambia. Zingatia kitu nilichokuambia. Sharti langu ni hilo. Fanya nilichokuambia. Unanijua vizuri. Unanijua vyema. Mimi ndio Master Zuka. Kitaa kizima wananijua.
Ina maana udogo ameanza kucheza michezo michafu mpaka kwangu. Inaonekana hajamjua vizuri jamaa. Ili kumpenda kote, lakini bado tu. Wewe hivyo una akili timamu? Una akili timamu naongea na wewe? Yaani wewe hapo wa kumtuma mtu aje kuniteka mimi?
Kuteka?
Kwa kwamba ninachokisema ukielewi, si ndio hivyo?
Bro. Hem, tuliza kwanza jazba. Mbona sikuelewi? Mimi nimtume mtu aje kukuteka wewe? Kwa kipi?
Ili begi unalijua? Naongea na wewe, ili begi unalijua? Shida yako si mali. Unapenda mali. Si ndio hivyo? Usia ambao umetuachia wazazi wetu. Hizi mali sio za kwangu peke yangu. Hizi mali ni za kwetu wote. Sasa nataka nikwambie hivi mdogo wangu. Mimi mali nitakupatia. Kiasi chochote unachokitaka mimi nitakupatia. Nadhani umenielewa.